Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba tarehe 11 mwezi huu wa 12 2021 kutakuwa na mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Na kuelekea mchezo huo, nadhani TFF tayari washapanga wasimamizi wa mchezo huo, ikiwa kwamba mwamuzi wa kati atafahamika kwa jina la Hery Sasii. Sasa Hery Sasii nadhani ndiye atakuwa mwamuzi kuelekea mchezo huo, na pressure ya mashabiki, lakini pia na tunavyofahamu mchezo wa dabi jinsi inavyokuwa, pressure imezidi kuwa kubwa kwa mashabiki na wengi wakimuhofia Hery Sasii kwamba anaweza akatoa maamuzi ambayo yakawa yanaegamia upande mmoja, yaani anaweza akaibeba timu hii na timu nyingine akaiponza katika maamuzi yake na kuto kuzingatia sheria 17 za mpira. Hususan upande wa Yanga, mashabiki wake wamekuwa na hofu sana na Hery Sasii, wakihofia kwamba huenda akawahujumu kuelekea mchezo huo. Nitaomba nikusomee kile walichoandika mashabiki wa Yanga juu ya kukosa imani na mwamuzi huyu ambaye amepangwa kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Lakini sio kwa mara ya kwanza mashabiki wa Yanga kulalamikia waamuzi kabla ya mchezo. Wengine wanadai kwamba hili ni jambo ambalo mashabiki wa Yanga wanalifanya ili kumtoa mwamuzi mchezoni na kutoa maamuzi ambayo sio sahihi. Na mwisho wa siku naweza nikasema kwamba ukiangalia dabi zilizopita, Yanga Sports Club wamenufaika zaidi na maamuzi ya waamuzi kuliko upande wa Simba. Huenda hii ndio mbinu ambao wanaitumia ili mwamuzi akiingia uwanjani awahofie mashabiki wa Yanga na kutoa maamuzi ambayo kwa upande wa Simba yanakuwa sio sahihi. Anaitwa Daudi Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga, ameposti picha ya Hery Sasii ambaye ni mwamuzi wa mchezo huo, na chini ameandika caption kubwa sana yenye hujuma na tuhuma nzito juu ya yale ambayo amewahi kuyafanya Hery Sasii katika michezo iliyopita ya dabi, lakini pia na jinsi gani wanadai kwamba yeye ni mwanachama wa Simba. Bodi ya ligi imemtangaza refari Hery Sasii kuwa ndiye atakayechezesha mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga tarehe 11 mwezi wa 12 2021 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa ufupi sana, huyu refa mechi zote alizochezesha dhidi ya Yanga huwa katuhujumu sana. Imefikia kipindi ile mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar ile ya 3-3 ilifikia kipindi Yanga ikifungwa huwa anashangilia. Lakini tena mbaya zaidi ukiwa kama mwamuzi wa mezani, hata ile dhidi ya Azam mwaka jana ligi pia alishangilia Yanga kufungwa, ijapo baadaye Yanga tukasawazisha hata goli la Babu Onyango pia adhabu ya Yanga alishangilia pia. La kuongezea kwa ufupi, amekuwa na tabia za kututukana mashabiki, hasa mimi hapa Daudi Yanga na pacha wangu Frank Yanga, tena akiwa uwanjani kwa kusema leo amtoki lazima mfungwe. Da, hili swala tulilipeleka hadi malalamiko makuu kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ombe. Kipindi kile yupo Afande Gombe, ijapo yeye ni Simba ila kwa sasa kahamishiwa Mwanza kituo cha Nyamagana. Aisee, nimewaambia kitu wana Yanga. Aisee, niwaambie kitu wana Yanga, safari hii akituonea pale uwanja kama anavyofanyaga siku zote, tusikae kimya kama tunavyokaaga siku zote. Nasema kabisa wewe Hery Sasii, tunajua kabisa wewe ni shabiki na mwanachama wa Simba, ila mke wako Esther ni shabiki wa Yanga. Tunasema hatutaki uchezeshe kwa ushabiki, hapana, tunataka uchezeshe kwa kufata sheria 17 za mpira wa miguu. Nadhani ni tuhuma nzito kwamba Yanga wakifungwa na hata kama ni kamisa, yani yule lensman wa pembeni, labda anayetoa tathmini na mambo mengine au mwamuzi wa mezani huwa anashangilia. So nadhani hizi ni zaidi ya hujuma kusema kwamba Yanga ikifungwa huwa anashangilia na mambo mengine. Jamaa ametaja hadi mke wake kwamba mke wake anaitwa Esther, kwamba Esther ni shabiki wa Yanga, lakini jamaa ajitahidi asije akawahujumu upande wa Yanga. Je, kwa iki alichokisema shabiki wa Yanga, tena shabiki maarufu kabisa, na mashabiki wale wa Yanga kama tunavyofahamu wanaokaa VIPB wanatoa hujuma nzito kwa upande wa mwamuzi kwamba wanahofia atawahujumu na kuwabeba upande wa Simba. Unahisi jambo hili litakuwa na tija au ni kumtia hofu mwamuzi afu afanye maamuzi ambayo sio sahihi? Na usisahau kwamba akiwabeba Yanga na akawaponza upande wa Simba kwa mambo ambayo sio ya ukweli, labda ni mambo ya hovyo, lawama haziishi. So kikubwa ni yeye mwenyewe kuzingatia sheria 17 na kuweka usawa kwa pande zote kulingana na sheria, lakini sio kupendelea timu yoyote. Je, Kwa ikiwa wanachokifanya mashabiki wa Yanga kuwatuhumu waamuzi kabla ya mchezo, unahisi ni kipi kifanyike kuzuia mambo haya, au unahisi ni athari gani inaweza ikatokea kuelekea mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga tarehe 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time, bye bye.